Kwa muda ambao unatakiwa kufanya maamuzi, basi ni sasa. Fanya maamuzi sasa, jenga nyumba yako nzuri ya kisasa. Nikwambie kitu kimoja, sawa? Unaweza ukijenga nyumba kama hii hapa na mwenzio akanunua IST, let's tuseme labda zote zikawa na thamani sawa. Baada ya miaka 4, sawa, utakuwa una uhakika wa wewe kutafuta sehemu nyingine ya kujenga nyumba nyingine, na yule anunue IST aje kwako wewe mpangaji, kwa sababu aliyenunua gari atalihudumia mara nyingi sana zaidi ya wewe ambaye umejenga nyumba. Wewe ambaye umejenga nyumba utakuwa na hadhi kubwa, una nyumba, lakini pia pesa yako utakuwa unaitumia kukeep, kuweza kwamba unatengeneza uwekezaji mwingine tofauti na ile ununua gari. Kwa hiyo kama unajua hivi vitu viwili vyote viko katika vipaumbele vyako na unatakiwa kufanya kimoja, basi ni vyema ukachagua kujenga kwanza, ili baada ya hapo unaweza ukaendelea kujimake ukanunua gari, kwa sababu ukinunua gari utakachokuwa unajimake ni kulihudumia gari na sio kujitunza uweze kwenda kufanya vitu vingine vikubwa. Nakwambia hii kama ushauri tu. Kama unajua bajeti yako ni ndogo na hauna kazi ambayo inaweza kukupa pesa nyingi sana, basi ushauri ni huo hapo. Na jengo ni zuri sana, lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, lakini kuna sebule pia na jiko ndani humo. Unaweza kuona namna gani ambapo ni unyama na kila kitu cha msingi ndani kipo. Sasa ili jengo lina upana wa mita 7 na urefu wa mita 8, zuri la kisasa kabisa, likiwa na jumla ya tofali 1200 peke yake, na linatumia jumla ya bati za 10 feet. Bati za 10 feet ni 45 na mbao za kench ni 100 kamili. Sasa unaweza ukajenga jengo hili hapa kwa aidha kijijini au hata mjini, vyovyote vile utakapotaka wewe kufanya, yote yanawezekana. Na hata kama una majengo yako tayari unataka kuongeza kijengo ambacho kitakuwa ni amazing, kilete muonekano fulani hivi pambe kwenye kiwanja chako, basi hii hapa ni suluhisho lako. Na unaweza ukaijenga hii hapa katika eneo dogo sana, kwa sababu eneo lenye upana wa mita 10 na urefu wa mita 12 unaweza ukajenga jengo hili hapa na kiwanja chako, jengo lako likakaa fresh tu kwenye kiwanja chako vizuri bila changamoto yoyote pale, na unaweza ukapata nafasi hata kuweka fence na ukapaki gari lako hapo kama ikitokea una gari, sawa. Yote inawezekana. Na pia muonekano wa jengo hili hapa ndivyo kama ambavyo unaweza kulitazama hapa. Ni kijengo fulani hivi just simple, kiko simple sana, sio kubwa, kina umbo kubwa sana, lakini pia ukiweza kuangalia vitu vyote vya msingi vipo na muonekano umezingatiwa sana. Naweza kusema sana sana kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kuwa unaliona hapo. Ni jengo ambalo halitakaa likionekana kubwa, ila ndani unyama wote upo. Sawa, nikukumbushe tu kwamba video hii unapoiona basi ujue video nyingine nyingi tayari zimeshakuwa uploaded huko YouTube. Nenda ka subscribe then angalia, tazama video hizo hapo. Video zimewekwa video jumla video 25 na bonus video 4, jumla video 29. Na hii ni album ya My Dream House Session 6, kwa maana ya nyumba ya ndoto yangu toleo la 6. Kwa hiyo hakikisha unatazama huko. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D. Tazama hizi picha katika kila engo. Na hapa utapata muda wa kutazama katika engo kulizunguka jengo lote. Sasa kama utataka kujenga nyumba kama hii hapa, basi utakuwa umeshaelewa ni aina gani ya jengo unaenda kulifanya. Lakini pia usije ukaingia mtegoni kuchukua vipicha kama hivi ukaenda kujenga, kwa sababu ramani yote ile pale lazima iwe na vipimo na maelekezo ya ujenzi. Kwa hiyo mtu akihitaji ramani, namba ya simu ni hii hapa chini. Sawa, unaweza ukatucheck, tutakupatia utaratibu wa namna gani tutakutumia ramani ya hii ikiwa full plan. Inakuwa na jumla ya kurasa 8, kurasa ambazo zinakuwa na vipimo na maelekezo yote ya ujenzi. Kurasa hizo 8 kutakuwa na section, kutakuwa na floor plan, kutakuwa na site plan. Site plan itahitaji vipimo vya kiwanja chako, sawa. Kwa hiyo utatupa vipimo vya kiwanja chako, tutakuendelea na site plan na pamoja na ile setbacks za jengo, utalijenga wapi na litakaa upande gani. Lakini pia kutakuwa na roof plan, muonekano wa bati na mpangilio wake kwa ujumla, na vipimo vyake vitakuwepo kwenye section. Vile vile vipimo vya msingi, lakini pia kutakuwa kuna 2D elevation plan, picha za muonekano wa 2D, kutakuwa na 3D elevation plan ambazo zinaonyesha katika kila upande, of course katika pande zote nne za jengo muhimu, sawa. Na jumla ya mwisho kabisa ya 8 itakuwa ni peji ya mfumo wa maji taka. Peji ya kwanza huwa ni cover tu, sawa. Peji ya 8 ni ya mfumo wa maji taka ambayo itaonyesha vipimo vya shimo la choo na chemba zake. Unaweza kuona namna gani ambavyo kama utadownload utachukua kipicha hapa, hivyo vitu vyote hautavipata, sawa. Lakini pia ramani tutakupatia ramani ambayo itakuwa imeandaliwa kwa mujibu wa sheria za mipango miji. Kwa hiyo hata kama ikitokea utahitaji kwenda kuidhinisha upate kibali cha ujenzi, just simple sana, itakuwa ni nyepesi zaidi kama kumsukuma mlevi. Sawa, nikwambie tu kwamba hakikisha msubscribe katika YouTube channel yetu na pia kutufollow mitandao yetu ya kijamii tunatumia kama Makazi Mpanda. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.